Ya leo niko na Faza hapa bwana, kwema?
Kwema kabisa, shwari kabisa.
Shwari kabisa. Bwana, karibu kwanza kwenye Simba Day ya msimu huu. Kwako hii Simba Day ya ngapi?
Hii mimi kama sijakosea ni Simba Day inafika ya 7 nahudhuria.
Saba.
Yes. Yes.
Bwana, tofauti ya Simba Day zote na Simba Day hii ni nini hasa?
Utofauti wake kwanza, cha kwanza, msimu huu tumesajili wachezaji wengi sana wapya wa kigeni, hilo la kwanza. Lakini la pili, utofauti wake ni kwamba ukiangalia mauzo ya tiketi ya msimu huu yameisha mapema sana, sold out siku 3 kabla. Lakini ukiangalia wakati huo huo tulikuwa na misimu mitatu ambayo hatukufanya vizuri. Kwa hiyo kwetu sisi, kwanza ukiangalia mashabiki wa Simba, sisi huwa tuna mapenzi na timu yetu, sio, umeelewa? Lakini pia ukiangalia upande wa pili, majirani zetu wamefanya kila kitu kizuri, lakini ukiangalia sold out yao wameitangaza siku ya jana, jana jioni. Sasa unaangalia utofauti wa Simba na mashabiki wa Utopolo. Wao ukiwatangazia supu dakika 0 wamejaa Jangwani, lakini sisi hatuna supu, si umeelewa? Na tuna misimu mitatu ambayo hatufanyi vizuri, si umeelewa? Lakini still bado tuna mapenzi na timu yetu na bado tutaendelea kuipenda timu yetu. Hii ni timu yetu na tutakufa na timu yetu.
Bwana, kitu gani ambacho leo unakitegemea cha tofauti ndani ya uwanja?
Of course mimi kitu cha kwanza ni performance, good performance. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni burudani ambayo nitakaipata humo ndani. Hivyo ni vitu ambavyo na expect kwa asilimia kubwa sana ambavyo vitakwenda kufanyika humo ndani ya uwanja wa Taifa. Yes.
Ni mchezaji gani ambao unategemea leo atafanya makubwa?
Mchezaji ambaye kwa kweli namtegemea ni Ahoua. Jean Charles Ahoua. Yaani ni mchezaji ambaye natarajia atakuwa ni mchezaji ambaye atanikosha nafsi yangu kabisa. Lakini mwingine ambaye ni Joshua Mutale Kibelenge. Huyo bwana tunamuita SGR. Ni hatari huyo bwana. Yes. Yaani ndio wachezaji ambao kwa kweli natarajia leo watafanya vitu vikubwa sana.
Bwana, tukuache uingie, maana naona watu ni wengi wanazidi kumiminika. Sold out ilikuwa ni ya mapema na leo watu wanategemea kuingia mapema. Neno moja kwa watu ambao wa Simba ambao bado wako nyumbani wajivuta.
Kwanza mimi nawaambia wajitahidi wawahi kufika mapema, kwa sababu ukiangalia saizi ni saa 4 kasoro. Ukiangalia hapa mandhari ya uwanja tayari kuna attention kubwa ya watu wamejaa wengi sana. Kwa kama kuna mtu yuko nyumbani atoke haraka sana awahi uwanjani. Asisubiri ule msongamano mkubwa, inakuwa sio sawa. Kwa wahi kutoka nyumbani tuje tujaze uwanja mapema. Mimi natarajia kufika saa 7 saa 8 huu uwanja wetu utakuwa uko full house.
Wafunge.
Yaani wafunge mageti kabisa.
Umemaliza.
Nashukuru sana mzee.